Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Watukufu watazamaji, tuko katika chombo na tuko katika safari ya kidawa. Tunatoka katika wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro na
barakatuh.
katika mji mkuu wa Hedaru, na tulikuwa timu nzima ya mashehe kutoka katika wilaya ile ya Handeni, mkoa wa Tanga. Lakini kubwa ambalo kwamba tumefuata ni kutaka kubadilishana mawazo kuhusiana na mambo ya kuendesha Uislamu katika madarisi mbalimbali na mihadhara mbalimbali, kwamba namna gani tuweze kuendesha Uislamu. Lakini kubwa kabisa ni kwamba tunaye amiri wa msafara katika safari hii. Tunaye Sheikh Huseni ambaye kwamba ni imam wa msikiti katika misikiti iliyoko kule Handeni, na tunaye vile vile Sheikh Muharram, mmoja katika maimamu wakubwa na shekhe wa kata katika kata za kule Handeni. Lakini nianze na Sheikh Abubakar ambaye ni amiri wa msafara huu na mjumbe wa baraza la mashekhe kule wilaya ya Handeni. Sheikh Abubakar, tafadhali mashukuru, hebu toa salamu kwanza, na kama una lolote uweze kueleza mtazamaji aweze kupata faida juu ya msafara huu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Ndugu watazamaji wa chaneli yetu tukufu, chaneli ya Al-Hidayah.
Naam, tayeb.
Sisi kama alivyosema mtangazaji wetu maarufu Sheikh Nur bin Hemed bin Zuberi ya kwamba tuko katika msafara wa kutoka Hedaru katika wilaya ya Same mkoa huu wa Kilimanjaro, ni mmoja katika mikoa hapa Tanzania. Sasa tunarudi, lakini lengo na madhumuni ilikuwa ni kwenda kubadilishana mawazo na kufanya adhkari mbalimbali na walimu wenzetu wa kule. Lakini faida ambayo tumeipata ni kwamba sisi ni viongozi katika wilaya ya Handeni, lakini tumekutana na viongozi wenzetu katika mji wa Hedaru na wilaya ya Same, na tumeyazungumza mengi na tumeyafanya mengi. Lakini pia katika msafara huu nikiwa amiri, nashukuru sana kuwa na walimu wangu, jeshi langu la kazi la kuitengeneza vijana wa Kiislamu na kujua Uislamu. Maana ya hapo watamjua Mungu, watamjua Mtume, watamjua shekhe wao, watamjua baba na mama.
Mashallah. La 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 la.
Na hii ilmu ya dini ndio inayotengeneza watu, jamii kuwa na amani, kuwa na utaratibu.
Tayeb, tayeb, tayeb. Mashallah. Tayeb. Eh eh eh.
Hawawezi kuwa mashoga hata mara moja, wale ambao wamesoma madrasa wakatulia na walimu wao.
Tayeb.
Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu juu ya hilo, tunaye kamanda Sheikh Hussein bin Musa kutoka pale mji wa Kotitilibe, ni imamu pale, na tunaye Sheikh Muharram bin Ali wa Sembuli kutoka pale kituoni kabisa mjini Handeni Chanika, akiwa ni imamu pale na ni shekhe wa Kwenjugo.
La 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 la. Naam. Naam. Naam.
Lakini mimi pia nijisemee ni shehe mkuu wa kijiji cha Kwabaya, ambao ni vijiji katika vijiji vya mji wa Handeni, lakini pia ni imamu wa msikiti huo wa Kwabaya, tena ni shehe wa kata ya Vibaoni. Kwa hiyo inshallah, baada ya kusema hayo, watazamaji wetu, basi mtambue ya kwamba kwanza sisi ni walimu, lakini tunafundisha kwa tabu sana. Mkituona jamani, tunazo madrasa zetu. Sheikh Muharram ana wanafunzi 55, Sheikh Nuru ana wanafunzi 60, mie hapa nina wanafunzi 40, Sheikh Hussein ana wanafunzi 34. Kwa hivyo sisi jamani, mtusaidie pale inapotokana mtu anaona ana cha kusaidia, basi atusaidie.
Masha. Tayeb, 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 tayeb. Naam. Naam.
Sisi vijijini huwa tunafundisha kwa shida sana, wanafunzi hawana hata sehemu za kulala. Tunafanya kazi hiyo sisi wenyewe binafsi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante Sheikh Bakari kwa faida kubwa ambayo kwamba umeitoa kwa watazamaji wetu wapenzi wetu kabisa. Lakini tuko mubashara kabisa hapa. Tuanze na Sheikh Hussein. Sheikh Hussein, popote ulipo, hebu toa salamu na una kama chochote cha kuweza kueleza mtazamaji aweze kufaidi na wewe. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Hussein.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kama walivyosema mashehe zangu, viongozi wangu, sisi ndio wanafunzi wao wakubwa tegemezi katika shughuli hizi. Kwa hiyo kwa kushirikiana nao tutayaendesha mambo kama mnavyoyaona. Kwa hiyo tunakuombeni kama walivyokuomba, mtuunge mikono ili tuweze kuyafanya mazuri haya yakaonekana na yakafaidika kama yanavyohitajika. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika msafara, jopo la walimu wengi wako hapa, lakini tunaye Sheikh Muharram, imamu mkuu wa Masjid Miraj, imamu mkuu wa Masjid Irshad. Basi inshallah taala kwa nafasi yake aweze kuchukua fursa hii. Sheikh Muharram, popote ulipo, toa salamu, na kama una chochote cha kumwambia mtazamaji, basi amekaa tayari kuja kukusikiliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Wa alaikum salam wa
Naam, kwanza kabisa mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha leo kufanya ziara ya kidawa ambao ndani yake kuna faida kubwa kabisa, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa maelekezo yake akisema, safiru tasihu wataghna,
barakatuh. Mashaallah. Sallallahu alayhi wasallam. Wataghnamu, mashaallah.
ukisafiri utapata afya na utapata faida.
Naam.
Kwa ndani ya kusafiri kwetu leo, kwanza tumepata faida kubwa ya kukutana na ndugu zetu, na alhamdulillah tumebadilishana mawazo. Kwa hiyo ni jambo adhimu, jambo ambalo linatakiwa kufanyika mara kwa mara.
طيب.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya dawa sehemu mbalimbali, alikuwa akifanya kwake, lakini pia alikuwa akitoka. Na sisi leo tumetoka kwa msafara wa kidawa. Lakini ndugu zangu watazamaji wa chaneli zetu zote ambazo tunazitumia, mashehe hawa wanafanya kazi kubwa sana katika wilaya ya Handeni na katika mkoa wa Tanga na katika nchi nzima ya Tanzania.
Naam. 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 Naam.
Lakini mashehe hawa wanafanya kazi ya dawa kwa maisha magumu sana. Wanahitaji msaada kwa wewe Muislamu ambaye una huruma, wewe Muislamu ambaye unaupenda Uislamu wako, wewe Muislamu ambaye watarajia malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mashehe hawa wana mabweni, wana bodi kubwa ambazo mabweni hizo zinahitaji wanafunzi wapate sehemu ya kulala, wanafunzi wanahitaji chakula, wanafunzi wanalala na njaa, wamejitolea kusoma. Kwa watu wakishirikiana katika hilo, kila mmoja akitoa mchango wake, mwalimu atoe mchango wa kufundisha, na wewe mfadhili ambaye Mungu amekuwezesha utoe msaada wa fedha, chakula, angalau kuwajengea bweni wanafunzi wale wasome, kwa sababu wameamua, na wewe utapata malipo. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja, Uislamu wetu utasonga mbele, na kesho tutakuwa tunalo la kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila Muislamu akae na afikiri kwamba hivi siku anakutana na Allah, kipi atakachomuonyesha kwamba mimi nimejitahidi kwa hiki. Kwa hiyo mwalimu anajitahidi kufundisha, lakini na wewe mfadhili, mdhamini, jitahidi kuonyesha jitihada zako kwa kuwasaidia walimu hawa ili Uislamu uzidi kusonga mbele. Baada ya hapo, inshallah niwashukuru kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu atulipe sote, na kesho inshallah mkono kwa mkono hadi peponi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
rahmatullahi.
Ndugu zangu watukufu watazamaji, huyo ni Sheikh Muharram Akirindima. Bila shaka umefaidi maneno yenye hikma yaliyojaa busara. Kwa hakika ni maneno ambayo yataka kushikwa, yakamatwe, yafanyiwe kazi, yasidondoke, yasiachiwe bure bure. Namba za simu basi inshallah taala kila shekhe atataja namba zake za simu, tukianza na mimi mwenyewe mtangazaji ni 0620. Kama hata kalamu yako na karatasi uanze kuandika 0620 85 15 mwisho ni 65. Bila shaka Sheikh Bakari, popote ulipo, hebu mtajie namba za simu mtazamaji aweze kufaidi na wewe. Kuna mutabariina wengi ambao wako mpaka nchi za nje kule, wako Marekani sasa, Waislamu kule wamejaa na mapesa yao, wataka kusaidia, wako tayari, wako online. Mashaallah.
Naam.
Shida ni namba za simu tu.
Naam.
Karibu fanya tafadhali.
Inshallah, mimi jina langu ni Bakari Mwenjuma Mahalo, na hilo ndio linatoka katika Tigo Pesa.
Naam. Tayib. Mashaallah.
Kwa maana hiyo ni 0 7 19 85 33 44 07 19 85 33 44.
Naam. Tayib, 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 tayib. Naam. Mashaallah. Mashaallah.
Inshallah.
Asante. Bila shaka Sheikh Muharram, hebu sasa tunaomba namba kwa sababu Bila shaka umezungumza mengi sana na nawaona watazamaji wanaotazama kamera hii, kila mmoja machozi yanamlengalenga kwa namna, Allahu akbar, namna ulivyokuwa unatoa vile vipande mwenyewe hapa alikuwa na lengalenga, yani kulengalenga ni kule kutoka machozi nusu nusu. Haya, hebu mwambie yule mtazamaji namba zako za simu ili aweze sasa kukufikia mahali ulipo.
Naam, namba za simu ni 0654 90 64 76, 0654 90 64 76, insha Allah.
Naam. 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 Asante. Bila shaka huyo ni Shekhe Muharram, na sasa tunaelekea kwa pale kwa Shekhe Huseni. Shekhe Huseni ambaye kwamba anajitahidi kwelikweli, wallahi ukifika hapo mahali pake utaona harakati za dini. Shekhe Huseni, watu sasa wamekamata simu zao, wanataka namba zako sasa, wana shauku kubwa waweze kusaidia juu ya harakati hizi za dini. Hebu watajie namba zako sasa waweze kufaidi na wewe.
Namba za simu ni 0717 34 40 64, 0717 34 40 64.
Asante ndugu watazamaji, kwa hakika mmefaidi kutokana na fawaida mbalimbali ambazo zimetolewa hapa, na kwa kweli sadaka inafanya mambo makubwa. Sadaka sio tu unatoa, lakini hata wewe mwenyewe mtoaji inakusaidia pale Mtume aliposema sadaka tasudu 70 baba minasu, sadaka inazima mabalaa 70 ambayo yamepangwa ya kupate, lakini kwa sadaka yako ile yanazuiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shima alaikum, muweze kutoa sadaka ili kuweza kusaidia Uislamu, lakini vile vile kuweza kufaidika na kesho akhera, lakini kuilinda miili yetu na mabalaa. Baada ya kuyasema hayo, wapenzi wetu kwa chaneli zote ambazo mtaona video hii, msisahau kusubscribe, kubonyeza alama iliyo chini hapo inaandikwa subscribe, lakini unaweza ukashare ukakomenti hapo chini, basi inshallah maoni yako au kutoa pongezi zako baada ya kuona harakati hizi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa insha Allah.